Jambo Kenya. Hatimaye hayawi hayawi huwa. Mwaka huu wa 2020 umekuwa mwaka wa changamoto mingi licha ya corona, lakini tumeingia mwezi wa Disemba, na kama ilivyo ada na desturi ya miaka nenda miaka rudi, ikifika mwezi wa Disemba tunajua and we know for a fact that watu wa Nairobi wanakuja nyumbani reserve. Yes, yeah, tunajua, we know you are coming, tunajua mmeanza kupaki and we are very happy and also we are prepared for you. Karibuni nyumbani, but kama ilivyo ada na desturi, kama ilivyo hata ilivyokuwa mwaka jana, there are some irreducible minimums ambazo lazima mfuate mkikuja nyumbani huku eh. Unajua Nairobi ya zamani ilikuwa ni Nairobi ya ukweli. Ilikuwa umesikia ati mtu ametoka Nairobi amevaa safari boot na amevaa hii long ya cotton hii. Amekuja nyumbani kwa kijiji. Kweli huyo mtu anapatiwa heshima kwa sababu kweli Nairobi hiyo ilikuwa Nairobi. Lakini Nairobi ya kisasa hii unaweza kuenda, you can just go to Nairobi in the morning and you come back in the evening. Kwa hivyo Nairobi ya saa hii it is just kama kuenda town na kurudi.
Ndio.
Lakini kwa sababu nyinyi mmekataa, you want to show us that mmetoka Nairobi, bado we understand you eh? But Nairobi imebadilika. So we have irreducible minimums kwa watu wa Nairobi eh? Na wacha niseme namna hii. Kama unajua mnakuja nyumbani and you are prepared, uko prepared kukuja hapa nyumbani kujipristiohola, usikuje. Afadhali ukae Nairobi huko kwa NMS, wakati watu wanakuja nyumbani, we uende hapo Uhuru Park ulale kwa nyasi kwa mlima hiyo, uimagine vile baba alikuwa anaapishwa bila deputy president. Usikuje kujipristiohola nyumbani huku. Na mwaka jana nilisema mambo ya kujipristiohola, wengine wakasema kujipristiohola ni nini? Kujipristiohola ni kujifanya. Yaani ni kujifanya sukari sukari, kujifanya BBI BBI, kujifanya tu vitu vitu tu hivi. Hiyo ndio kujipristiohola, yaani kujifanya, unakuja nyumbani huku unajifanya.
Tumeelewa.
Si ndio?
Tumeelewa kabisa. Tumeelewa.
So irreducible minimums number 1. Mkuje na machacha yenu eh? Kujeni na chacha. Kama unajua mmenunua simu kubwa kubwa hii, masimu hii kubwa kubwa latest, sijui Stitch, sijui Tecno, sijui Nokia gani, Samsung Note gani 20 plus gani, hizo masimu mkuje na hizo machacha. Hatuna machacha huku hizo, msikuje kusumbua watoto, mnatuma watoto mbali. Na mkuje na power bank eh? Huku nyumbani tuko na mabetri zetu hizi. Usikuje unakuja kuchaji simu kwa betri kufikia jioni betri imezima bwana. Tutaona taarifa namna gani? Mkuje na mapower bank zenu hizo. Number 2, nyumbani huku tunanawa tu mkono na kupangusa kwa nguo hivi na unaendelea. Kwa hivyo msikuje kutusumbua ati serviette, ati sijui kuna mna serviettes. We don't have serviettes. Unaona, serviettes, we don't have serviettes. Unaosha tu mkono na kupangusa kwa sweta ama unapangusa kwa mkono na kwa nguo yako unaona.
Ama ukuje na yao, serviette yao.
Basi umesema mzuri. Kama mnataka na unajua mambo ya serviette. Serviette inaendana na mambo ya tissue. Nyumbani huku wewe tissue ikikuwa ni sawa. Tissue, we angalia hiyo nini itakula sabuni hiyo ng'ombe hiyo. Tissue ikikuwa ni sawa. Tunaweza kutumia kaseti ya Daily Nation ama Standard na tumalizie shughuli. Kama hakuna tissue pia tunatumia organic factors. Vitu za tumelelewa nazo. Hebu leta mangurie hiyo.
Natural hiyo.
Huyo vitu natural organic ambazo hazina chemicals, leta mangurie hiyo. So kwa hivyo huku nyumbani sisi tunatumia mangurie hii. Hii ni mangurie. Mwaka jana niliongelea mambo ya mangurie, mkauliza ati mangurie ni nini? Hizi ni mangurie, it can act as a tissue, it can act as a serviette.
Hata handkerchief.
Hata inaweza kutumika kama handkerchief kwa corona hii saa hii. Kwa hivyo hii tuko nayo kwa wingi na unaona vile imenona. Hata imeanza kutoa maua. Kwa hivyo kama hamwezi kutumia hii mangurie yetu hii organic ya nyumbani yenye haina chemicals, mkuje na matishu yenu na serviette. Kuna maserviette ama matishu ambazo zimetokeza saa hizi kama hizi yenye ina trend sana ama Toilex ama mkuje na Rosi. Ingine ni kani Velvex.
Kuna velvet.
Wakuje na Velvex, mkuje nazo, msikuje kutusumbua hapa.
Hii tumetumia kwa muda mrefu sana.
Tumetumia kwa muda na unaona vile tuko na afya. Tuko na afya bwana.
Yeah, sawa kabisa. Ona.
Tuko na afya.
Na watoto ndio hawa. Tunawatumia na hii.
Hakuna kujikuna.
Hauwezi kujikuna, haina chemicals. Kitu ingine ni nyumbani huku tuna gogo zetu ambazo wako nyumbani. Msikuje kuwasumbua na Kiingereza mingi. Umesikia unauliza gogo huku nyumbani, nyanya yetu unamuuliza ati washroom. Where do you have washroom? We don't have washrooms nyumbani huku.
Naongea tu nje hapo.
Unaongea tu kwa kisakati huko nyuma. Unaingia kwa kisakati unaongea huko ama unauliza tu wapi choo. Nyanya kuhu wapi choo. Unaona mambo ya washroom, hapo kwa hatujui mambo ya washroom. Na choo zetu tuliwaambia mapema kuanzia Januari mpaka Disemba pesa ya kununua mlango ya choo mjatuma.
Kwa hivyo tumekata tu gunia ya sukari ya Kabras.
Eh,
Tumemweka kwa nini, kwa mlango hapo. Kwa hivyo ukiwa ndani you have to be creative. Ukiona ni kama watu wanakuja, mtu anakuja, kwa sababu hiyo you cannot knock.
Yeah.
Mtu anakuja na kufungua gunia hiyo na kuingia.
Kufungua gunia.
Kwa hivyo ukiona mtu anakuja unaweza anza tu kuwika huko ndani non contested BBI, non contested BBI, ama ukipenda sema tu BBI signature. Lakini kitu mzuri tu unaanza kusema tu non contested BBI, non contested BBI. Mtu mwenye ako nje anajua iko mtu ndani.
Eh.
Yaani hiyo ni signal. It is being creative. Sijui kama tume asikuwa unajua anaweza kukuambush nini hiyo nini BBI isimame.
Yaani asikuambush. Unaweza kufa.
Basi kitu moja tumesema, tunajua mnataka sana kukula kuku za kienyeji. Mmezoea yenu hiyo nini ya emoji hiyo.
Ya kisungizungu hiyo
Inaitwa gani hiyo?
Hii broilers hii.
Hiyo broilers hiyo.
Broilers hiyo nini hiyo wametunga tunga masindani hiyo.
Wametunga masindano kifaranga tu.
Nyumbani tuko na vitu original, vitu ya agriculture, vitu nini traditional.
Vitu kienyeji kabisa.
Kwa hivyo ni vizuri mjue kwamba kuku ambayo imelalia mayai, hiyo kuku hatuchinji. Si ndio?
Kabisa.
Hatuchinji kuku yenye imelalia mayai.
Eh.
Kuku ya kingitai hatuchinji.
Eh.
Kwa hivyo usikuje nyumbani uone hapa kuku imefura imelalia mayai unaambia mama ati akuchinjie hiyo kuku. Hapana.
Hiyo ni hasara.
Kuku ya kingitai hatuchinji. Hiyo ni kuku ambayo inachunga zingine. Si namna hiyo. Basi kitu kingine, na kuku kama itachinjwa hakuna special. Mama akichota nyama atachota tu nyama, ukiangukiwa na shingo tosheka na hiyo.
Hata kama ni makucha.
Kama ni makucha tosheka, pambana na hali yako.
Alafu unajua wamezoea furaha hii.
Wamezoea fry, huku ni vitu tuna, huku ni supu.
Supu.
Kwa sababu watoto ndio hawa, lazima wakuwe supu ikue.
Yeah.
Eh.
Supu mingi ugali kubwa.
Supu mingi ugali ndio, kwa sababu hatuwezi kupika fry na watoto ndio hawa, watakulaje nini?
Utakunywaje supu?
Kwa hivyo tumeambia hata mama na anasikia, tumemwambia kwamba raundi ya kikawa kuku akawe tu pro nini tunataka vitu kwa usawa. Ati hakuna mambo ya watu ya Nairobi wanakawia steak. Sisi tunapewa tu mapapara hii tu hii.
Hapana.
Hapana, hiyo itawezekana hiyo.
Natoka kwa usawa.
Hatuwezi kuwa tumelisha kuku kuanzia Januari mpaka Disemba na sisi tunakula mikucha.
Nalisha wote Nairobi. Ai.
Hiyo ni makosa bwana. Githeri hii iko kwa wingi. Kwanza sasa tumefuna maragwe nini, mahindi tumefuna funa, githeri iko. Kwa hivyo ukipata siku nyingine mama ampike githeri, changamkie hiyo. Wacha kusumbua watu hapo unataka special diet. Kama ni special diet, ambia boss wa NMS Nairobi huko akuandikie barua special diet.
Eh.
Wewe ambia NMS boss.
Alafu unajua kitu moja, watu ya Nairobi wanakuja na sukari kilo 2 na wanataka kwenda na mahindi gunia 2.
Na ni kweli umesema ukweli ndugu.
Sasa unaona hiyo kitu si mzuri.
Eh.
Mwezi kuwa mmekuja na sukari kilo 2 kutoka Nairobi kufika Januari wanaendanga tarehe 2 3 hapo.
Tarehe 2.
Wanapotea wanaenda bwana.
Mahindi gunia 2 wanaenda nayo.
Sasa nyama mahindi gunia tumewafungia sijui nini kuku mnaenda mnarudi nayo.
Kuku, ndizi, eh.
Na umekuja na zawadi kidogo tu.
Ah, hiyo ni tabia hiyo.
Raundi mpaka tuangalie.
Hiyo ni tabia. Kitu ingine nini hiyo? Watoto tunajua mnakuja na wao. Na saa hizi nyumbani huku kuna shamra shamra. Kama mnakuja na watoto wenu kutoka Nairobi, tunajua ni sisi ni wajomba wao, mashangazi wao. Kama mnakuja na tunawapenda. Sisi hatuwezi kukua maids kwa kijiji huku.
Yeah, eh, kabisa.
Kama unajua unakuja na mtoto na unataka kuenda kwa jirani sherehe, hata licha ya corona kuna sherehe kidogo kidogo inaendelea, bado tunapeana wasichana kwa kijiji, tunapeana na kuchukua.
Yeah.
Kama unataka kuenda sherehe, enda na mtoto yako.
Yeah, hiyo ni mzigo yako.
Hapana, waachie mimi mtoto kwa ati nichunge boma na mtoto na wewe umeenda sherehe, hiyo ni tabia hiyo.
Hapana.
Na mkuja na carriers basi, wakuja na baby carriers.
Eh, bibi kare so bebe kwa mgongo.
Hizi zao za matairi hizi.
Eh.
Wanaweka mtoto na kusukuma yeye.
Haina shida.
Na mjue huku nyumbani hao watoto wajui mambo ya baby carriers hiyo.
Ni matope. Eh, hakuna.
Watang'oa hizo matairi.
Itakuwa gari.
Kwa hivyo mkipata watoto wameng'oa matairi ya baby carriers yenu msitulaumu. Kwa sababu amuletangi, mnatuletea tu December kujipistiokola.
Unajua saa hii ni wakati ya kung'oa maragwe.
Sasa kuna kitu ingine, hatuna shower. We don't have a shower. We don't have a shower huku nyumbani. Kama vile nilikuwa nimesema tunaogea tu kwa kisakati.
Sakati tu huko.
Unaingia tu mahali una sanitize kidogo na kuoka na kutoka. Kwa hivyo msisumbue watu na Kiingereza mingi hapa ati can you get some shower please? No, we don't have showers. We don't have a shower. Ndugu, kuna shower?
Hakuna ai.
Hakuna.
Ai, unaoka tu na maji moto hakuna, unaoka tu na maji baridi.
Pengine aende mtoni huko aende aoge.
Nenda kwa ukuta huko.
Ama uende mtoni huko kwa nini?
Sababu walikataa kujenga makisakati.
Hey, mlikataa kujenga bafu digital, sisi tunatumia yetu kisakati. Kwa hivyo in short, that is our irreducible minimums. Kujeni nyumbani, we love you, our brothers and sisters. Kujeni nyumbani, lakini mufuate masharti, mukae kama watu wengine.
Na usisahau kuvaa mask.
Na mkuje kama mmevaa mask. Unaona? Si mnaona mvae mask. Msiseme ati mimi sijavaa mask kwa sababu huyu amevaa mask, huyu amevaa mask. And I'm addressing you.
So you are safe.
So lazima nitoe nini maneno itoke mzuri.
Maneno itoke vizuri.
So msi.